Say it together. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of
Najitambulisha. Kwa majina naitwa Amina Kyando, natokea Mazimbu.
Amen.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka kiongozi wetu wa mazoezini yule pale,
Yule pale.
wakati tuko mazoezini akawa amekuja na vipeperushi.
Kipeperushi.
Sasa baada ya kumaliza mazoezi akatugawia pale uwanjani. Nikaa pale akasema, mwanangu, na vipeperushi hivi, akamgawia kila mmoja.
Akagawa kipeperushi.
Yes. Sasa baada ya kugawa na kukisoma, nikasoma, nikasema, kwa nini na mimi nisiende?
Ndio.
Nakumbuka Jumapili ya tarehe 23 nikamwambia katibu, nataka na mimi nifanyeje, nije kanisani.
Ndio. Nini kanisani? Ndio.
Yes. Akaniambia usijali, wewe uje tu, ibada yetu inaanza saa 4.
Ndio.
Nikamwambia sawa basi, ni Jumapili lazima nije. Basi nilipofika Jumapili nikaja. Nilipofika tu nakumbuka nilikuwa nimechelewa. Nilipofika mchungaji, no. Baba kando anaanza kufundisha.
Kuhubiri. Ndio.
Alipoanza kufundisha akafundisha somo la nyota.
Ndio.
Yaani nimefika tu akaanza kufundisha ile somo la nyota.
Ndio.
Kisha akafundisha kulikuwa kuna mambo 6.
Ndio.
Ehe. Alipoanza kufundisha nikasema sasa mbona kama ni mimi huyu?
Ya kwangu hiyo.
Nikasema mbona kama ni mimi huyu? Nikaa nikatafakari. Nikasema hapana, huyu ni mimi kabisa, huyu hili somo ni mimi. Nikasema Mungu wa ajabu. Basi alipofundisha nikatoka, kwa sababu nilikuwa nimeitwa kwenda kufanya mtihani Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, nilipofika kule kwenye mtihani, yani Mungu wa ajabu sana. Yaani nilikuwa nimeshakata tamaa kwa sababu nilikuwa nyota yangu, yani niseme yani nilikuwa na nyota. Nyota yangu ikaja ikafanya nini, ikafunikwa.
Ikafunikwa kabisa.
Ilipofika tulivyoitwa kwenye ile mitihani tukaanza. Yaani Mungu wa ajabu sana.
Ndio.
Yaani wote wamefeli, nimefaulu mwenyewe.
Watu wote wakafeli, ukapata wewe peke yako.
Nikapata
Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Nyota ikionekana wanakuletea vitu.
Yaani ile siku nikampigia simu katibu, nikamwambia katibu, mimi mpaka sasa hivi hapa sielewi. Yaani sijui ni nini ambacho kimenitokea. Maana yani miaka ya mwaka ilikuwa 2016, 17, 18, 19 mpaka nilikuwa na nyota. Sasa ghafla tu nikashangaa, yaani wamenisahau.
Ukubaliki, uonekani. Ndio.
Wakaja wakafanya nini, wakanisahau.
Huiti popote wala nini.
Waliponisahau ndio.
Ndio.
Basi ile nilipomaliza ile mtihani nilipofaulu, nikampigia simu katibu, nikamwambia katibu, kwa kweli siku ya leo mimi yani najikuta kama nimepigwa ganzi hivi.
Amen.
Yaani nimepigwa ganzi, yani nimepigwa na mshangao kwa sababu haijawahi kutokea kile kitu kwangu. Yaani haijawahi kunitokea kabisa.
Shangilie Bwana makofi kwa ajili ya
Basi tumemaliza ile mitihani, nyota yangu ikarudi. Baada ya nyota yangu kurudi nikaonekana mimi hakuna mwingine tena.
Ndio.
Na nikapata appointment.
Ukapata appointment ya kwenda wapi?
Ndio nikapewa appointment ya kwenda kazini.
Huyu sasa ni refarii, si ndio? Piga magoti hapa na utapewa. Yaani mambo haya